Life before you. How I love you, Spirit, I adore you. I lay my life before, just to tell you how I love. Basi inua mikono, mwambie vile unampenda, mwambie Mungu vile unampenda, mwambie Mungu, mwambie Mungu sasa kutoka kwa roho yako unampenda. Mwambie Yesu mwana wa Mungu mwokozi wetu vile unampenda. Mwambie, mwambie kwa mdomo wako, mwambie kwa moyo, mtu wa Mungu, ambia Roho Mtakatifu ya kwamba unampenda, kwa sababu ametuma akiwa msaada kwa maisha yetu, mwalimu wetu, mfariji, atuwezeshaye katika hali zetu za kulemewa. We need the sweet Spirit of God in our lives. We need you, Jesus, in our life this day. Our Father in heaven, Jehovah God, blessed be your name. We worship you. We give you praise. Thank you, Father of glory. Thank you, Father. Thank you, Father. We give you praise. In Jesus' name, our Father, we pray. In Jesus' name, our Father, we pray. Amen, amen. Can we get seated? Nitatumia a lot of scriptures. Lakini nitasoma ya kwanza ambayo inatuingiza kwa somo letu siku ya leo. Leo naongea kuhusu sababu ya Mungu na familia. God's purpose with the family. That is our topic today. I sincerely would like you to write down some of these very important points. Haya ni mambo ambayo mengine huyajui, na hii ndio sababu Mungu amekuweka ndani ya familia. We all belong to a certain family. Kama wewe ni baba, you belong to that family. Kama ni mother, kama ni mtoto, we all belong to a family. And leo ni siku ya kuelewa zaidi shabaha ambazo Mungu alikuwa nazo wakati alianzisha familia. Naomba msomaji nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Ninapoendelea, tafadhali ukisikia point nzuri ambao ninatoa, andika, kwa maana leo naomba tuelewe zaidi sababu ya familia, sababu ya familia. Mungu alikuwa na kusudi gani wakati aliumba mwanadamu? Matthew, Genesis chapter 1 and verse number 28.
Yasema hivi: Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mukaongezeke, mukaijaze nchi na kuitiisha, mukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Asante. Hebu tukaribishe neno la Mungu. Hey. Sawa sawa. Kama naweza, sababu hapa ndio kanisa, kama naweza kushika mawazo yenu yote hivi ili uweze kuendelea na mimi. Bwana wetu asifiwe. That's a very common scripture, umeisikia inasomangwa wakati wa harusi. And actually this is the basis of our lesson today. Sababu ambazo Mungu alikuwa nazo wakati alianzisha familia. Sababu ya hili somo ni kwa sababu leo ni siku yetu ya familia, za our FAMILY SUNDAY. Na yale mambo tumeandaa ni kukufundisha Uelewe mambo fulani. Elewa haya mambo tumeandaa kwa sababu yako. Kitu ya kwanza, and this is now the summary of our lessons today. Number one, we are going to see God's purpose with the family. That is sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, we are going to discuss on God's rules for the family. Sehemu ya pili tutaongea ama tutatazama sheria za Mungu ambazo ameziweka kwa ajili ya familia. Sehemu ya tatu itakuwa God's promises and covenant to the family. Mungu ameweka ahadi fulani na pia kuna agano aliweka kwa ajili ya familia. Na sehemu ya nne tutaongea factors that a family is under a curse. Tutaongea ya kwamba kuna ishara ambazo zinaonekana wakati familia imeteleza kutoka kwa mpango wa Mungu, kutoka kwa ahadi ya Mungu, kutoka kwa agano za Mungu, na wakaingia kwenye laana. Kwa hivyo Wakristo ni vyema kuelewa ya kwamba kuna uwezekano wa familia kuteleza kutoka kwa kusudi ambayo Mungu alikuwa naye, ikiwa ni kusudi ya kufurahia mazao ya dunia mazuri ambayo Mungu aliwakusudia, na waingie ama watumbukie katika hali ya laana. Kwa hivyo tutaangazia wakati ukipatikana, tuone ishara ambazo zinaweza onekana kwa familia yako, kwa familia ya mwingine, ambayo inaachilia kwamba hiyo familia iko chini ya laana. Na sehemu ya kumalizia tunaona nitaongea kuhusu how to pass from curse to blessings. Yaani kama familia inaweza kuwa labda kwa jambo moja ama ingine imekandamizwa na laana ama imejipata iko chini ya laana. Na hapo nitaelezea sana, niseme labda si familia yako, lakini ile familia umetoka, labda kuna laana inawasumbua, labda kuna mavitu inaonekana kama zile nitataja hapa. Biblia haikuyawacha namna hiyo, lakini Biblia inatoa mbinu na jinsi ambao familia wanaweza kukaa wasikae ndani ya laana, kama labda walijipata ndani ya laana ama ilisababishwa na wale walikuwepo. Familia, Mungu ameunda mpango ya kwamba haitakaa chini ya laana, lakini kuna jinsi ambayo kupitia neno la Mungu familia wanaweza wakakaa bila laana. Those are the five supplementary topics ambazo tutaongea kuhusiana na familia. Bwana wetu asifiwe. Jambo la kwanza, hebu turudi katika ya kwanza. The first part is God's purpose with the family. Naomba nielezee niseme ya kwamba kwa kila kitu ambao Mungu alifanya alikuwa na kusudi. Bwana wetu asifiwe. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, neno linasema ya kwamba wakati Mungu alimaliza kazi ya uumbaji, alitazama kazi yake, akatazama, akaona ni nzuri sana, kwa sababu alifanya kitu kwa kikamilifu. Bwana asifiwe. There is a certain expression you normally say that God has been perfect and is perfect and will remain perfect. Mimi sitaki mwanafunzi kama wewe, nataka uongee. Amen. Praise God. Ukininyamazia nitanyamaza na si mzuri. What I think is that I'm telling you something of paramount importance, and so let us talk. So nasema hivi ya kwamba haifai mtu wa Mungu, wewe unaonaga familia, unaonaga ukawaida. Hakuna ukawaida ndani ya familia. Yes, somebody say amen. No, it's not just a formality to have a family. God had a divine purpose.
Na hivyo nasema ya kwamba in his own perfectness Mungu alitengeneza familia. Kwa hivyo hakuna dosari ndani ya familia isipokuwa zile zinafuata na matokeo ya dosari ambazo zinaonekana, inaonekana wazi katika Biblia. It is a sin of disobedience, a sin of rebellion. Hayo labda tutazungumzia. Kwa hivyo mtu wa Mungu, naomba uelewe ya kwamba kusudio za Mungu ambazo alikuwa nazo, ya kwanza alitengeneza mwanadamu wa kwanza na mwanamke wa kwanza, akawapatia watoto ili waweze kuzaa na kujaza dunia. Bwana wetu asifiwe. So in God's mind there was something we call multiplication. Amen, familia. Ndani ya familia Mungu ameumba na amekusudia nyongeza. Nyongeza ya nini? Nyongeza ya kila kitu kizuri. Bwana wetu asifiwe. And it is actually kwa sababu ya hii, sababu ya kwanza ndio tunaona tukapata wazungu, tukapata Wahindi, tukapata Waafrika, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi ya kwamba ile dunia ameiunda ikiwa mzuri, ikiwa na milima, ikiwa na mabonde, ikiwa na nyasi, ikiwa na miti, ikiwa na maua, ikiwa na mboga, hiyo dunia isikae hivyo, isiwe tu wanyama wanamiliki, lakini Mungu akakusudia kwamba nitamfanya mmoja ambaye ana sura yangu, anaitwa mwanadamu, na yeye atasababisha dunia iwe na watu wengi. For that reason, the first purpose of the family was what we call multiplication. Praise God. Amen, watu wa Mungu. That's why the word of God says in Genesis 1:28, be fruitful and multiply. Mungu akaagiza wazazi wa kwanza waweze kuwa na mazao na waweze kuongezeka. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo, kwa nini neno Biblia inatumia neno kujaza dunia? Ni kwa sababu ulimwengu wa kwanza ulikuwa na watu wawili walikuwa wanaitwa Adamu na Eva. Akawapa watoto, lakini akaona dunia ni kubwa, dunia ni pana, dunia ina matunda mengi, dunia ina chakula kingi sana. Kwa hivyo, na kunafaa kuwe na moja ambaye atakuwa anafurahia hayo yote ambayo Mungu ameyaunda. That is purpose number one. And purpose number two, it is dominate and rule all living things. Ya pili ilikuwa utawala. Kusudi la kuwa na familia ni kuweza kuleta utawala. Kuna mahali nimegusia kidogo wakati nilikuwa nasema kuhusu order. Listen very carefully. God made the first order. Alitengeneza kama vile tumesoma tukasikia aliumba kila kitu na haya mambo tumeyaona. Now, in order for this order to continue, God needed a certain manager. Mungu akahitaji mtu mmoja ambaye atakuwa anasababisha order. Watu wa Mungu, Bwana wetu asifiwe. Watu wa Mungu, usisahau ya kwamba Mungu amekieleza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, wakati neno linasema ya kwamba na Mungu akatazama ile kazi amefanya. Wakati alimaliza kuumba dunia, akaumba anga, akatenganisha maji na bahari na nchi kavu. Mungu alipotazama akaona amefanya kazi nzuri. Praise God. But now a certain order was needed to ensure ya kwamba dunia itaendelea vizuri. And this is actually why God created the family.
Na tunaposoma pamoja Mwanzo inasema ya kwamba Mungu akampatia mwanadamu utawala juu ya wanyama. Alisema hivyo. Alipeana utawala juu ya nini? Na actually hata tunasoma ya kwamba ni mwanadamu alipatia wanyama majina. Yale majina yote unajua ilitoka kwa kichwa ya mwanadamu. The first family. Wewe utakuwa mbwa, wewe ni ng'ombe, wewe ni farasi, wewe ni punda. Ilitoka kwa mwanadamu. Actually we attribute the order ambao Mungu aliunda kuweza kuendelea ilitokana na familia ya kwanza. Bwana wetu asifiwe. For that reason, the second purpose of the family biblically, ama kwenye mawazo ya Mungu, ni kusababisha order. Naomba turudia hiyo, kusababisha order. Are we together? Are you elewa kitu hapo? Order, mtu wa Mungu. Na wakati unaona mwanadamu asiye na order, anasahau sababu ya kuwa mwanafamilia. Salimia neighbor, mwambie kila mara unakaa bila order, unasahau sababu ya familia. That is the very purpose God created the family, to sustain the already given order. Mpangilio Mungu aliuweka wakati alisema milima iwe milima. And that is why today hakuna mtu, hata wale watu wanatumia rockets wanaweza kutoa mlima uliwekwa pale permanent na Mungu. Wanasayansi wanabisha kwamba ulimwengu wa leo una maji asilimia 75. 75% of the whole world is water. Hiyo ni order Mungu aliiweka, na Mungu akaweka mipaka ya ziwa, maziwa. Nikisema maziwa sio milk, I refer to oceans. Akaweka mipaka. Na isipokuwa ni wakati mmoja Mungu alikasirika, mnakumbuka? Si mnakumbuka tsunami? Tsunami ilivunja mipaka na ilikuwa ni Mungu alikasirika. Na ingine inaitwa Katrina kule Marekani. Lakini Mungu aliweka order ya kwamba wewe ziwa utakuwa unafika hapa, wewe nyika utakaa hapa. So the purpose of having the family is to ensure the order has been sustained. Somebody say amen. Na kwa hivyo wewe mwanadamu, wakati unajielewa kabisa, wakati mwanadamu ako in his or her full senses, you'll ensure order in everything. Am I telling you something, church? Ya kwamba wakati wewe umechelewa na umesahau, unavuja ile tunaita order ya Mungu. Mungu alitengeneza familia iwe ndio itasababisha orders, na ndiposa ni mwanadamu anatawala wanyama, sababu ni yeye aliwapatia majina. Hakuna mnyama wa mwituni ama wa bomani ambaye ana uwezo juu ya mwanadamu. Wote Mungu amepatia familia uwezo juu yao. Haya, vegetations, mashamba yale yaliyo na rutuba, ni si wanyama wanaenda kulima, ni mwanadamu amepewa uwezo wa kulima. Kwa sababu gani? The order that governs the whole universe is actually in the hearts of the family. Hii ndio sababu mnaona Marekani kuna mashamba makubwa ambayo inalimwa mahindi, kuna mashamba makubwa inalimwa maua, sababu order ya dunia ilipatiwa familia. Bwana wetu asifiwe. In other words, ni vizuri sana mtu wa Mungu kuelewa familia ni ya maana sana mbele za Mungu. Narudia tena, familia ni ya maana sana mbele za Mungu. And without the family we cannot have the order ambayo Mungu alianzisha.
Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, mtaniruhusu nikimbie haraka sababu ya time. The third purpose of the family. According to Malachi chapter 2, kulingana na kitabu cha Malachi sura ya pili, unaona sababu ya tatu ambao ilikuwa kwa mawazo ya Mungu ni kuzaa watoto. Sema kuzaa watoto. Na siwasikii vizuri, naomba niwasikie. Sema kuzaa watoto. Na si watoto wa kawaida. Hapo ndio nataka nielezee kidogo. Not just common children. Si kuzaa tu, lakini Mungu alikusudia kupitia familia kuwe na watoto ambao ni watoto wa Mungu. Hiyo hamkusikia? Hamkusikia hiyo? Naomba tusikie. That God intended to populate the whole world through the family. Lakini wale watoto ambao Mungu alikusudia wazaliwe sio watoto wa kawaida wa kurandaranda mitaani, watoto wa kunywa bangi na pombe, si watoto wa aina hiyo. Mungu alikusudia familia kuzaliwe watoto wa baraka. Malachi chapter 2 and verse number 15 nasema, did he not make the one a portion of the Spirit in their union? And what was God seeking? Mungu alikuwa anatafuta nini? A godly offspring. Somebody say amen. Je, Wakristo, najua kuna tofauti ya watoto na watoto. This is a godly offspring. Sijui Kiswahili nasema nini hapo? Hebu tusomee hiyo. Matthew, Malachi 2:15 inamalizia na kusema God was seeking a godly offspring. Kiswahili nasema nini?
2:15 nasema hivi: hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo
Uzao, achia hapo tu. Uzao wenye, naomba kanisa tuseme uzao wenye Hawa watoto hawaongei.
kumcha Mungu.
Teens, where are you? Inueni mikono teens, naone. Semeni nyuma yangu. Uzao weza umchao Mungu. Semeni hivyo nisikie nikiwa hapa. Na msiwe na shughuli mingi, na wao na shughuli zenu. Naomba mnisikilize. Praise God. So God was not just looking for men and women to have children, common children, lakini alitafuta ndani ya familia izae watoto wa mchao Mungu. Mzazi, please note that one. Why do I say you note that one? It is actually because sometimes because of ignorance, sababu ya kutojua, kunazaliwa kizazi cha watoto ambao si wacha Mungu. Na kama hujui hiyo, peleleza, lakini naongea kitu nasikia. Kwa sababu ya carelessness katika kuzaa, mnaona kuna kizazi ambacho kimetokea na kiko sahihi, kizazi ambacho hakina heshima kwa Mungu, kizazi ambacho hakina heshima hata kwa wazazi. Watu wa Mungu, nawaomba siku ya leo, let us just learn what was the purpose of God with the family. It was not just kuzaa wajaze dunia, si hivyo, lakini walikuwa wanatafuta nini? Kuzaliwe watoto wacha. Bwana wetu asifiwe, watu wa Mungu. Kuzaliwe watoto wacha Mungu. And so that calls for a certain Responsibility. Na wakati mwingine mzazi anaweza kutokuwa naye sababu hajui. Dunia inafaa kuwa sehemu ya kufurahia sana. Mungu alikuwa ameunda dunia ikiwa na kuvutia katika kila eneo. And actually the first family that God created alikuwa na kusudia wataishi maisha ya kitalii, maisha ya labda hiyo hukuelewa. God ensured to create a beautiful world, kiasi ya kwamba wewe mwanadamu ukiitazama unajivunia kuwa ndani ya dunia. Church, listen to me, I'm speaking to you. Ya kwamba isipokuwa ni mambo mawili sasa tumeanza kuona mwanadamu, familia akasahau ya kwamba yeye alikuwa adominate na arule, kwa hivyo dunia iwe inaona. Na ya tatu akasahau ya kwamba niliwekwa niweze kuzaa watoto ambao ni wacha Mungu. Huzuni za watoto ambao ni watukutu, huzuni kwa wazazi sababu watoto wamekaa kinyume, imesababisha hata wazazi hawafurahii dunia nzuri ambao Mungu aliwapatia. Mungu atusaidie kwa Kristo. For that reason, there is a purpose in God's mind for every family to be reminded ya kwamba kile kizazi ambacho Mungu anakusudia kutumia ni kizazi ambacho kimetokana na familia na ni kizazi cha watoto wacha Mungu. Can somebody share better amen? Kizazi cha watoto kama hawa wetu wako ndani ya church ambao wamependa Mungu, wamekuja wasikie Mungu wao anasema nini, kinyume na vile ilivyo siku ya leo. Kuna kakitu kalikuja kwa simu yangu na wakaleta watoto, labda hata mmoja wenu ameiona, akaleta watoto wa South Africa wale wako shuleni, wanaulizwa maswali, wanaulizwa wewe ni nani? I'm sorry, sababu almost every one of them walikuwa wanasema mimi kama ni msichana yeye anapenda. I'm sorry, mambo hatutumiani sana hapa. Kuna kitu inaitwa lesbianism na hiyo inatendeka kwa shule zilikuwa za Marekani, sasa ni hapa. Kuna gayism na hiyo mambo mnaelewa ni ile hali ya juu sana ya kishetani. Lakini listen here, sababu ya familia kuelewa sababu zao, leo watoto wana haki ya kusema mimi nimezaliwa nikiwa hivyo, na anafanya hiyo shule na iko namna hiyo. I'm sorry because haya si mambo ya kusemea hapa, lakini sababu moja ya Mungu ilikuwa tuwe na watoto tuweze kuwamiliki kwa sababu ni watoto ambao ni wacha Mungu. Watoto wacha Mungu. Praise God, church. I'm feeling so proud speaking to you because before my God, mimi nitakuwa nimewapatia hiyo information. And actually, it is a wake-up call for every family just to know the very purposes God had with my family. Hawa watoto wetu wa teens wako na sehemu B ambao nataka waelewe. The family ambao you belongs, ndio hiyo nazungumzia. Wewe mahali umezaliwa na pia ile familia wewe utaraise. Elewa, that is the reason why you are here. Ufundishwe sababu ya familia. Bwana wetu asifiwe. Well, I'm desiring your amens.
Hamna. Hamna. Does it mean hamuelewi? Hii mtaelewa, mtu wa Mungu. Haina, hakuna shortcut. If your family member says this for you, you have to take it. Bwana sifiwe. Dunia imeharibiwa na wazazi ambao hawakuelewa sababu yao. Hawakuelewa ya kwamba in order for us to raise a godly offspring, we must know the God's purpose in our lives. Praise God, church. Na kuna kitu moja anapenda sana ya Biblia, ya kwamba kama ulikosea, labda wakati watoto walizaliwa, especially wale sasa tunaona our sweet family, ni wazazi ambao they were not conscious, they are conceiving their children, and so they were conceived in very mysterious bad circumstances, and the end result ni hao watoto ambao hawana baba, hawana mama, lakini walizaliwa. Ni kweli ama si kweli, watu wa Mungu? Hawa watoto walitokea kwa anga mahali, si ni watoto wa mama na baba, lakini familia ambao haikukuwa inaelewa sababu ya kuishi katika dunia. May God help us, church. May God help us, church. May God help our children just to know their purpose. Hawa ni wale wanafaa waamue tangu siku ya leo. Kama umebakisha 20 years before you get married and you bring a family, anza kuombea hiyo familia. Nasema kitu, anza kuombea hiyo familia. Awatisi inua mikono, sema nitaombea familia yangu. Ninasema na teens, inua mkono, sema nitaombea familia yangu. Hata ukijishusha hivi, utakuwa na familia siku moja. Yeah, and it is your high time to know. In order for me to bring up and a godly offspring, kama nitaleta watoto ambao watapendeza Mungu, nitaanza kuwaombea leo. Dunia yetu jameni, iko na shida kubwa, lakini I'm out to say, kama vile nilikuwa niseme ya kwamba hata kama tumetumbukia katika kosa ya kutoelewa sababu ya kuwa na familia, there is always an option, kwa sababu katika kuita Mungu kuna mabadiliko makubwa inaonekana. Lakini this is a very sensitive topic. Don't just get it like this. Na ni vizuri hata wewe anza kutazama familia yako. Wewe uko hapa, tazama familia. How is your family today? What can you say? Haya mambo uliyajua, kwa sababu labda kama uliyajua haingekuwa namna hiyo. Kwa hivyo ni ya maana sana kile unasikia siku ya leo, kwa sababu tuna haja ya familia nzuri za kesho. Nasema hivi, we need a better family tomorrow. Familia ambazo zitashirikisha ufalme wa Mungu inavyostahili. Familia ambazo they are going to sustain the spiritual standards as our God says in the Holy Bible. Praise Jesus. Number two, okay, sababu ya tatu ni kuleta kuzaa watoto ambao ni wacha Mungu. Na nikasema hivi, afadhali hawa wazazi ambao walizaa hawa watoto, afadhali wangekuwa wamekuja hapa KG wasikie hii lesson, hawangezaa watoto ovyo ovyo. Praise God. Praise God. Kanjeri ũrĩa gũtariĩ ti andũ a Ngai. Afadhali wangejua, hawangefanya hiyo kosa. For that reason, in order for us to have the parental care and the what we call godly offspring, parental care and spiritual guidance to children is needed. Hapa wazazi, sitaki tuendelee bila kugusa kidogo ya kwamba in order for us to enjoy our families, yeah, we have a lot of sherias in the Bible, a lot of them.
Ambazo hatuna nafasi ya kuzisoma, lakini tafadhali nisikilize. Niseme hivi ya kwamba a good family doesn't just happen. Ambia neighbor, familia mzuri haionekani tu hivyo hivyo, ni baada ya kazi fulani ambayo inafaa kufanya. Neno la Mungu linasema kitabu cha Mithali 22 na mstari wa 6 inasema, train up your child in the ways of the Lord and he will not depart from it. Unasikiliza hiyo mzazi? Imesema nini? Train. We, si muhidi. Najua kusema train watu wengine wanasema ni muhidi. It is kufundisha mtoto wako, mujulishe njia ambazo anafaa kuzijua na akiwa mkubwa hataziacha. Bwana sifiwe. Hii inatuingiza kidogo tena, sitaendelea hapo. Dhambi ya ignorance kwa wazazi, dhambi ya kudharau wajibu ambao amewapatia katika maisha. Elewa, mtoto mzuri ambaye anasifika na familia, mtoto mzuri ambaye anasifika na taifa, it is a product ya mzazi ambaye ametunza mtoto vizuri. Okay, wa Kristo, na ile nasema nina uhakika, it is proven biblically. Kwa hivyo hata ukikataa kusema amen, sijali, mimi naendelea tu. Lakini nasema hivi ya kwamba mtoto mzuri kutoka kwa familia ambao ni kusudi ya Mungu ni mazao ya mafundisho na kutunza mtoto anavyostahili. Najua wazazi wa siku hizi, mtoto akilia ananyamazishwa na simu, ananyamazishwa na sweet, ananyamazishwa na kuitwa daddy na mami, ananyamazishwa. That's not the godly parenting ambao Biblia inaongea. May God help us. May God help us. Nakuombea Mungu akusaidie. To me, what I'm doing today is very paramount. Sababu hapa kuna wazazi wanafurahia kazi yao. Ama hakuna? Nasema hapa kuna wazazi wanafurahia kazi yao sababu wanapendeza na watoto wao. Mtagikidora nina please. Tazama tu. Kuna wazazi ambao akilala, na ni kweli hata ukikataa kuniambia, mnaongeaga na bwana yako ama mume wako. Hata mimi tunaongea na my wife. Na kama watoto wetu ni baraka tunaongea. Na kama wanaleta nuksi kwa familia tunaongea, sababu tunajua watu wa Mungu. What is the purpose of the family? Is to ensure ya kwamba tutapata wananchi wazuri katika nchi ambao wametoka kwa familia nzuri. Ai, hiyo haukunisikia. Hawa wengine mnaona, tunashukuru Mungu leo kuna wajumbe ambao wameokoka. Wanakaa parliament lakini wameokoka. Kuna wengine maambassadors ambao wanashikilia nchi baya lakini wameokoka. Familia kama hii ya MP ambaye ameokoka, huyu mzazi anasikiagaje akiona sani yake ndiye yule anaongea kwa parliament? Anasikia namna gani wazazi? Wewe ungenda kuigua. So now this is why leo tumededicate siku ya leo. Ukuje hapa tukuambie vile vile unaweza furahia mtoto mzuri, hivyo hivyo ndivyo Mungu anafurahia. Bwana wetu asifiwe. Na sababu ya nne ya familia. We have a lot of them, but today I've selected four. The purpose number 4. Wale ambao wamechelewa tunaongea God's purpose with the family. Family purpose number 1, 2, 3. Now I'm in purpose number 4. And purpose number 4 is honor As a standard of living. Hakuna mtu amesikia hiyo? Eh? Naomba nisikilize. Nasema ya kwamba the fourth purpose is honor as a standard of living. Kanisa siwasikii, nataka niwasikie. Nataka kusema ya kwamba heshima ndani ya familia, heshima baina ya mmoja na mwingine, heshima baina ya brother and sister, heshima baina hata ya watoto wenyewe ni kitu ambayo ilianzishwa na Mungu. Kanisa nisikilize nikwambie, hawezi kwenda shule kusomea kuwa na heshima. It is God given. And the purpose of the family that God had in mind ni iwe ya kwamba familia zote zitatawaliwa na kumilikiwa na kitu inaitwa heshima. Hehehe, kanisa hĩndĩ mũkũrũgamai ndĩrauga atĩrĩrĩ, no mũhaka kuoneke gĩtĩo thĩinĩ wa family. Na mũthikĩrĩrie andũ a Ngai. Kwa hivyo heshima si kunyenyekea uheshimiwe. Heshima ni kitu Mungu alianzisha. Nasema tena, heshima ni kitu Mungu alianzisha, iwe kwa familia. Isoma kwenye kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka sura ya 20. Listen here very carefully. Exodus 20 verse number 12. So that you can know that honor is a command. Say amen. Ambia neighbor, unasikia hiyo maneno? Heshima, heshima si kushawishi, heshima ni sheria ya Mungu. Sikiliza hapa. Honor your father and mother, that your days may be long. Upon the Lord your God is giving you. Honor your father and mother, that your days may be long. Kuna mahali pengine tutafika tutaona ni sheria. Kwa hivyo watu wa Mungu, in order for the family ikae ikitambuana, kuheshimiana, kunyenyekeana, lazima tuelewe ya kwamba heshima baina ya wote, sio tu hapa anasema mother and father, lakini Mungu alianzisha heshima iwe ndio itasababisha maisha mazuri ya kufurahia ndani ya familia. Praise God. Na mambo mengine they are so basic but very much important. Hebu nikwambie, kama unapenda mtoto, nasema hivi, na kama hujui, just go and investigate. If you have love, genuine love for a child, awe ni mtoto wako ama ni mtoto wa neighbor, nakwambia yule mtoto atajua na ataelewa, kwa sababu heshima haiwezi kufichika. Na ni wakati uko na heshima utapeana upendo kwa wale wanaofaa kupewa. Wakati kuna heshima unamtambua yule ambaye anafaa kutambuliwa. By the way, hapa Biblia inaongea kuhusu honor your father and mother. Can I tell you something? This is a very deep mystery. Mungu alijua ya kwamba hawa wanadamu, hawa wazee, hawa wamama, kuna siri moja nimewawekea, na kama wataigundua wataishi maisha marefu. Na ni siri ya heshima baina yao. Baba wa baba, baba is raise up your hand and say amen. Fathers, you must honor our first ladies. First ladies wako wapi leo? Muko mikono mizuri.
Mkiheshimu baba zenu jameni, maisha yatakuwa mafuta mazuri sana. Hiyo haikupokelewa vizuri. Ni sawa, wewe usinishike vile ungetaka, lakini I'm telling you the fourth purpose was for the sustenance of honor amongst the family members. Na wale watu wamejua hii siri wanakaa na furaha, tunashindwa ni nini? Kumbe mama ndani yake anaheshimu baba, kumbe baba ndani yake sio ile ya kuelezwa, ndani yake you revere that person God has given you. Na nimesema hivi, na kama hujui wende upeleleze. Ukipenda katoto kadogo ya miaka miezi 5 6 hivi, huyu mtoto hawezi ongea, anakutazama hivi, lakini anajua wewe unampenda. Ni kama wanyama. And it's another big, big lesson. I wish we have time katika hii ya pili ya kudominate. Hapa ndiyo sherehe ya kupenda wanyama inatokea. Na siku moja nikasema hapa, watu wengine wakaona kama hiyo si ya church. Nikasema kama uko na mbwa mtunze mzuri. Nilisema hivyo. Ambia neighbor, pastor wetu alisema kama una kadogi katunze vizuri. Watu wengine wanapatia kadogi kile kimesalia. Na kuna watu wengine anaenda kwa duka kununua chakula ya dogi. Dogi ni dogi, lakini anategemea na vile unamtreat. Watu wa Mungu, mama anafuga kuku. Mimi nasikia akiongea na kuku na nashangaa sana. Kuku anamjua, yeye anawajua, sababu anawapenda. Wale wanyama Mungu ametupatia. Hii ya pili, hatutaki kurudi hapa nyuma, lakini naongea kuhusu heshima, ya kwamba usiweke wanyama ambao huwezi heshimu, utawa mistreat. Na pia neighbor, Gospel according to Reverend Mangurio inasema utreat mnyama vizuri, na kama huwezi peana, pea neighbor. Praise God. Haya, niliona Mchungaji James, thank you so much my brother. I meet you. Wow. Kumbe naongea mbele ya wachungaji. God is good. Lakini ni kweli watu wa Mungu. If at all we have time, watu, hii second inasema dominate and rule living things. Ya kwamba kuwa na ng'ombe. Watu wa kijiji wanaheshimu hiyo ng'ombe yako sababu imekaa vizuri, inatunzwa vizuri. Anyway, tuendelee. So, namalizia na hii ya kwamba the family is a custodian of God's blessings to the creation. Na kama tunaweza jua hiyo, watu wa Mungu, ya kwamba kama kuna baraka ya mafuta iliyo chini ya hapa, Mungu ambaye anaijua tu, kama kuna baraka ya utajiri wa dhahabu na fedha, familia ndiyo imepewa jukumu ya kutunza huo utajiri wa Mungu. Hey, I'm saying something, church. If only we can know this, ya kwamba heshima ni kitu moja inagusa roho ya Mungu. Na ndiposa Mungu anaongea kupitia watumishi wake ya kwamba ikifika wafalme waheshimiwe. Kanaya kujuka gogo. Wafalme wafanye nini? Hata kama mfalme ni mvuta bangi, najua kuna wafalme wanavuta bangi, hata kama wanakunywa pombe, sheria ya Mungu ni ya kwamba yule amewekwa pale aheshimiwe. That is the standard Mungu ametupatia. Tukirudi kwa church, Paul akaongea na Timothy akasema ya kwamba waheshimiwe wale ambao wanatumia muda wao kuwalisha neno na kuwaombea na kuwafanyia ibada, waheshimiwe. Kwa hivyo heshima watu wa Mungu ni kitu ya maana. And I'm hoping after this tutaongeza heshima watu wa Mungu. Wazee, baba wetu asifiwe. Wazee, tuongeze heshima kwa hawa wamama. Si umekumbushwa?
Ndũgatue ndũnaigua. Ageithia father ũcio ũngĩ mũkuhani mwĩre, umesikia hiyo? Fathers, we honor our first ladies. First ladies, mko wapi? Nisalimieni. Heshima kwa mababa. Heshima, na ni Mungu amesema leo. Praise God. Kiona hapa Reverend, Mungu ako hapa anasema wazee warejeshewe heshima zao. Pea ingine. Mungu anasema ya kwamba heshima zirejeshwe. Bwana wetu asifiwe. Hakuna kanisa inaweza kuwa nzuri kama kanisa ya wazee wameheshimu na kutambua wake zao. Hiyo kanisa hata mimi ningetamani kuwa mshirika. Kanisa ambao wa mama hawakai mahali kuongea ubaya wa wazee wao, wanakaa mahali kuwasifu na kuwaheshimu kwa njia zote. Praise God. That's the first purpose, actually. In order for honor to get sustained in every station, katika kila kituo na katika kila eneo, kama ni viongozi waheshimiwe, kama ni wale wametuajiri waheshimiwe, kama ni wafanya kazi. Hata siku moja niliongea hiyo hapa, nikaongea hata wafanyakazi wa nyumbani waheshimiwe na wapendwe. Kama kuna eneo kama hiyo, wale wanafaa kuongoza ni familia. Bwana wetu asifiwe. And that is why my statement says that the family is the custodian of every blessing ambazo zinatokana na kuheshimiana. Bwana wetu asifiwe. Let's get to second part of my lesson today. The second part is God's rules for the family. Je, wajua Mungu hakuumba familia na akaiacha namna hiyo bila kuiwekea sheria? Kunazo sheria kadhaa, ni mingi sana katika Biblia, lakini leo naomba tuongee ila moja ama mbili. Na in actual fact, the first law. Sasa hapa siongei kuhusu heshima, sasa naiongea ikiwa sasa tumeongea heshima ikiwa one of the purposes, but now let's look at the honor again from Deuteronomy chapter 5 and verse number 16. Ikiwa honor is one of the statutes, ni sheria moja Mungu alitoa ndani ya familia. From Deuteronomy 5:16, honor your father and mother as the Lord commanded, as the Lord charged, as the Lord, hey, sema nishikie, as the Lord commanded. Ongea na neighbor kidogo, mwambie labda kama haelewi commanded, mwambie kama vile Mungu ameagiza. Heshimu baba na mama kama vile Mungu ameagiza, ili uweze kuishi maisha marefu na ufanikishwe katika maeneo ambayo Mungu amekupatia. Church, Bwana sifiwe. Sheria moja ambayo itadumisha familia. Sasa tumetokana na purpose. Now we are coming to the sheria. Na sheria ni kama hizi kuta mnaona. The reason why mnaona urembo hapa ni kwa sababu kuna kuta. Hii kuta ikitolewa, mtaona kwingine kule na siku nzuri, alafu mtasikia baridi, mtanyeshewa. Kwa hivyo sheria moja ya kutupatia accommodation ni kuwa nyumba iko na walls. So one of the best walls ambayo itadumisha familia ikae na amani, wakae wamependana, wakae watu wanatabuana katika maeneo tofauti, ni kuchukua heshima ikiwa sheria ya Mungu. Naongea na nani? Ambia neighbor, mwambie lazima heshima ikae ikiwa sheria ya Mungu. Mwambie hivyo. No arĩa matakeyarĩki matigũtinda makĩaria, No twage kuona. Nasema mara ya pili, salimia neighbor, mwambie lazima heshima iwe sheria ya kudumisha familia. Peace and prosperity is as a result of honoring one another. Praise God. Watu wengine wanatamani sana kubadilishiwa maisha. Watu wengine wanalia sana, hata unafunga unaomba, unataka mafanikio. Kumbe mafanikio haipatikani hivyo hivyo, kwa sababu mafanikio unapoomba lazima Mungu atazame hali yako ya heshima kama umeidumisha kama sheria ya Mungu. Somebody say amen. Nitarudia mara ya pili, na ukikosa kusema amen nitakuja hapa, sababu hiyo nataka isiki kwa moyo. Mama wako Bwana asifiwe. Welcome. Church. Haya mambo mengine tunaichukulia tu, na leo ukitazama familia, there is a lot of fragmentations. Kuna migawanyiko, kuna kwa sababu gani? Watu wamesahau. And this is the reason why we have a church to remind you as a family ya kwamba kama unataka mafanikio katika maombi yako, kama unataka kujibiwa, elewa, nasema elewa ya kwamba unapoomba kuna kitu Mungu anatazama ndani ya maisha. Kuna heshima ya mzazi. Hapa tuna wazazi mara ngapi? Mara ngapi wa Kristo? Wewe unatazama tu mzazi wa kimwili, kuna wazazi mara mbili, kuna mzazi wa kiroho. Na watu wengine maombi haitajibiwa. Ambia neighbor haitajibiwa. Kama Mungu hataona kitu inaitwa heshima ndani ya maisha. Kwa sababu gani? Mungu ameagiza kupitia Musa, kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 16. Yeye anasema honor your father and mother as the Lord commanded. Kwa hivyo wewe unadhania heshima ni favor kwa mke wako, je? Jua kuanzia leo sio favor. Ni nini wa Kristo? Sema ni sheria. Sema kabisa ni sheria. And if only our communities can know this, we can have a very enjoyable community. Kwa sababu gani? Ni wanaume na wanawake wanaheshimiana. Ni wazazi, na hapo tafadhali ushike vizuri. Ni mzazi ambaye anahisi ndani yake ninapendwa, ninaheshimika. Hey church, hapo vuta soksi kidogo, sababu kuna wakati watu wanakuwa so conservative, wanataka mchungaji aongee heshima ya baba na mama kwa watoto, lakini wewe mzee uko hapa na wewe mama, si hata wewe ni mtoto wa mzazi wako. Sema kabisa nishikie. Neno la Mungu it is inajumuisha hata hao wazazi wale wako vishagi kule ndani, wale wengine hata hawawezi kuja kwako. Neno la Mungu nasema hivi, mzazi aheshimiwe. Bwana wetu asifiwe. Tukiheshimu wazazi wa kimwili, kuna matokeo ambayo inaonekana hapa, peace and prosperity. It is a result of honoring our parents. Na hapa ninaposema naongea, usiheshimu baba na mama, usahau baba yako ya kiroho. Without spiritual fathers, hatuwezi kufika kwa destiny zetu, na Mungu anaongea na wao waheshimiwe. Musa wakati alikuwa anakaribia kifo, kuna wakati alisimama mbele ya Waisraeli akasema, na hawa makuhani ambao Mungu aliwapatia msiwaache, kwa maana ukiwaacha Mungu hatatembea pamoja nanyi. Bwana asifiwe. So actually church, it is just to be reminded Ya kwamba sheria ya Mungu ni kuheshimiana. Bwana wetu asifiwe. And do you know something? This is now logic. Ya kwamba love, honor is feelable. Kama hiyo Kiingereza ni mzuri, feelable. Ama hamkuelewa hiyo? Something you can feel. Kwa hivyo hakuna haja ya kujidanganya, na mimi nawakemea vijana wengi ambao wanakuja kuniambia, "Pastor, I love you so much." Do it in your heart because I'm going to feel it. Hakuna haja ya kuniambia, fanya kitu ambayo itanithibitishia, oh my, ninapendwa na Mary Ann, naheshimika na mzee wa kanisa, lakini simwambie na maneno. Hiyo umeelewa? Ama ni ya kesho hiyo. So Apostle Paul aliongea na wazazi. Apostle Paul aliongea na wazazi akawaambia hivi. Kwa watoto akasema, "Children, obey your parents." In verse number 2, honor your father and mother. Lazima ziambatane, watu wa Mungu. Na kama hautachoka, niko na kitu ya kukuambia ya kwamba it may be, I'm sorry, and I'm so careful as I say this, ya kwamba inawezekana haufurahii vile unatunzwa na mtoto wako, lakini wewe fanya sehemu yako, na yeye mtoto wako hapa leo asikie kile Mungu anasema. Mungu anasema kwa mtoto, obey. Kwa hivyo obedience is one part of honor. Alafu mstari wa pili, honor your father and mother that it may be well with you and that you may live long in earth. Wale watoto wako hapa kuanzia teens wainue mikono, teens, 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 wote wainue mikono. Kama unataka utimize miaka 100, heshimu baba na mama. Watoto nawaongelesha, kama wananisikia waseme amen. Ai mati huko andamona awatiishieni mikono. Kama mnataka muishi 100 years, tii na uheshimu baba na mama unconditionally. Najua watoto nao siku hizi ni wengine wanasema halifanyiki hiki, halifanyiki kile. Mimi naona the command of God is unconditional. Walaviwe na wawe honored. Bwana wetu asifiwe. Haya, anazidi kusema be subject to one another out of reverence of Christ. Haya nayo ni ushauri wa Paul kwa couples, kwa mama na baba. Anasema nini? Ephesians 5:21, be subject to one another, nyenyekeeni mmoja kwa mwingine katika hali ya kumheshimu Kristo. Wives or mothers, humble or honor your husbands as you love yourself. Husbands, love your wife. Hiyo tunaita family standard ambayo imewekwa na Biblia, lakini mimi leo naongea kitu inaitwa sheria ya Mungu ya kwamba lazima heshima ionekane kupitia familia. Bwana sifiwe. Na familia ambao Mungu anasikia maombi, familia ambao wanapatiwa mafanikio katika maombi, ni ile familia ambayo kuna heshima ndani yake. Bwana sifiwe. Sheria ya pili ambao Mungu ameitoa, the second law is parents must teach the laws of God to their children. Wazazi, tafadhali elewa vizuri, sheria ya Mungu haijasema watoto wafundishwe nidhamu na mwalimu wa shule ama mwalimu wa church. Oh, hapa hamkunisikia. Narudia kwa wazazi, hata kama mnaandika nisikilize. For the mind of God. Kujulisha mtoto jambo lolote ambalo inaambatana na sheria za Mungu si kazi ya mwalimu wa shule, Na si kazi hata ya mchungaji kanisani, ni kazi ya mzazi. Ni kazi ya mzazi. Narudia mara nyingine, ni kazi ya mzazi. This is in accordance to Deuteronomy chapter 6 and verse number 6 to 9. And these words that I command you today shall be in your hearts. Number 7, you shall teach them diligently to your children, and you shall talk of them when you sit in your house, and when you walk by the way, and when you lie down, and when you rise. Mnasikia hiyo maneno wazazi? Mnasikia hiyo maneno wazazi? Wewe unahajuangi, jua wewe ya kwamba kuweka mtoto nidhamu ya Mungu, mtoto kujua Mungu, mtoto kujua kuomba, mtoto kujua neno, si kazi ya mwalimu wa Bible study ama mwalimu wa shule. Hao wanasaidia tu, lakini jukumu hili limepitishwa kwa mzazi ambaye amezaa mtoto. Kama umenisikia sema amen. Alafu ongea dakika moja na kuruhusu, ongea na neighbor yako, mwambie hiyo ndio hiyo mimi sikukuwa najua ya kwamba mimi ndiye mwalimu wa kwanza. Ongea naye mwambie, na kama ulikuwa unajua muulize, umejua hivi? Wewe mzazi ndiye mwalimu wa kwanza, si mwalimu wa Sunday school ambao mnaachia watoto. Ni kazi yako. Na kwa wale ambao hawaongei, wale ambao wanaandika pasa akiongea, ikitokea kwako sitakuwa na lawama. So mara ya pili mwambie ni jukumu lako kufundisha mtoto sheria za Mungu. Mwambie tu, mwambie tu. Na sheria imesema hivi, teach them diligently. Hiyo ni neno ya Kiingereza. Diligence inamaanisha with a lot of effort, na kio kĩingĩ mũno, maruto. Diligently to your children. Utawaongelesha mkiwa mnakaa chini, utawaongelesha kwa nyumba, utawaongelesha mkitembea na wao, na utawaongelesha hata wakati mumekaa na mumelala. Kwa hivyo mzazi, elewa ya kwamba unafaa kuwa na wakati mwingi na mtoto wako. Achana hiyo tabia ya kusemaga nafundishwa na mwalimu siku ya Sunday. There is a command, the family commands. Ni wewe mzazi ufundishe mtoto wako sheria zote za Mungu. You shall write them, that is verse number 8, as a sign on your hands, and shall be your frontlet between your eyes. Imagine, Mungu anasema ya kwamba pamoja na hayo utafungilia hizo sheria kwa mtoto wako, awe anaziona anapotembea na anaporudi. Na mstari wa 9, you shall write them on the doorpost of your house and your gates. Praise God. Mzazi, masikio ya baba, unafaa kuandika hizi sheria mahali ambao akisahau atasoma. Wakati ule walikuwa wanaandikia kwa milango zao, lakini hapa siku ya leo kuna kitu inaitwa diary. Na wazazi wanatazama diary ya mtoto kila siku, aone alifanya nini shule. Pamoja na kuwafundisha, mnapokaa, mnapoongea, mnapotembea, waandikie mahali ambao wanaweza kuelewa. Mnanisikia kule nyuma? Nauliza, mnanisikia kule? Semeni ameni nisikie mnanisikia. Thank you. So, hiyo ni sheria ya Mungu. Church, we have been looking for a good family. Wewe hata kama ni kijana, kuna vijana wengine ambao wamekata kauli, hakuna haja ya ndoa kwa sababu wamekutana tu na familia ambao hawajui haya maneno. Wale waliachilia watoto, watoto wanakaa hivyo, hakuna mtu wa kuwa care for them. Brethren, it is good for you to be reminded that ni sheria ya Mungu watoto watunzwe. Bwana wetu asifiwe.
Bwana wetu asifiwe. Of course, wakati tunaongelesha wazazi, wakati kuna mikutano ya familia, kuna eneo moja hatuwezi kusahau kuambia ya kwamba baada ya kuagiza waombee wafanyie, kuna sehemu, na hii afadhali iliruke zingine, kuna sehemu ya mwisho ya hili somo ambao inaongea kuhusu how to pass from curse to blessings. Afadhali nisahau hizo zingine zote, niongee sehemu moja imeleta shida sana, na sababu ni kama tunaishi maisha ya starehe na tukasahau kuna sheria ambazo lazima tuambatane nazo wakati wa mafanikio, wakati wa ufukara, sababu zinasaidia kujenga familia zetu. Bwana wetu asifiwe. Naomba nitoe muhtasari sababu namalizia hapo, and then we shall get back to our lesson. Tuliona sehemu ya kwanza, the first part of our lesson is God's purpose with the family, na tukaona sehemu ya sababu nne. Ya kwanza, Mungu alileta familia waweze kuzaa wajaze dunia. Sehemu ya pili tukaona ni kitu inaitwa dominance, dominate, yaani waweze kutawala na kudumisha kutawala, to sustain the order. That is the second purpose of the family. Third purpose of the family is to bring up a godly offspring. Kuzaa watoto na sio watoto wa kawaida,